Safari ya kutoka Sinoni kuelekea Old Moshi inaanza hapa asubuhi, ambapo ndugu jamaa na marafiki wanakusanyika hapa kwa ajili ya kwenda kumpumzisha kijana ambaye anafahamika kwa jina la Mandela Malisa, ambaye anadaiwa kuuawa na dada yake kwa tuhuma za kulala kwenye chumba ambacho kiliachwa na marehemu baba yao. Okay, lakini kingine ambacho kimetokea hapa na ni cha kustaajabisha, vijana ambao wao walikuwa ni marafiki wa Mandela Malisa ambaye amefariki dunia, walikuwa hawataki kijana huyu wakati anazikwa watumie beleshi kwa ajili ya kuweka udongo kwenye kaburi. Wakawa wanataka kufukia kaburi kwa kutumia mikono. Sasa kwa madai ya kwamba ndugu yao alipouawa mpaka sasa hivi hakuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa. Ikatokea vurugu na viongozi wa dini wakaamua kuingilia kati na kusema kwamba utaratibu wa mazishi huwa hauendi kwa design hiyo.
Usitafute sifa. Hujajua kengele yako, hujajua saa yako. Na kuomba mpendwa, acha kabisa ule udongo. Mwenye heshima ashike udongo, harudishe. Huyu sio mbwa. Mnamtupia udongo kama mbwa, alafu unajifanya umekuja kuzika. Wacha kabisa, wacha kabisa. Kuna mabeleshi unashika mikono pa nini? Mnatupia watu udongo eti kwamba mna uchungu. Uchungu wa kinafiki acha. Yumkini wewe ndio umeua, yumkini wewe umeua. Unamsindikiza, unatupia udongo kwamba unamsindikiza. Hapo unataka uende kama mbwa. Mpe heshima yake, rudisha udongo. Umeambiwa rudisha udongo. Mabeleshi hapo, kwani palichimbwa na mikono hapa? Vilitumika vidole kuchimba hapa.
Mimi naitwa Lilian John Saria Modimoshi wa Tela. Mandela mamangu mdogo anaitwa, aliolewa huko akazaa watoto wawili, Christina na Justini. Si umetugusa sana na umetuchoma sana tukiwa kama ndugu. Sisi ni watoto wa mama yetu mdogo. Sema ni ugomvi umezoea na Mandela hakujua huyu atafikia wapi. Mimi naitwa Lilian, nakaa hapo Uswahilini Umoja Road. Lakini umetugusa mpaka mwingine ametoka Ujerumani kwa ajili ya msiba. Tunashindwa, sheria ichukue mkondo wake, watu wachukuliwe sheria na hii nyumba iwe na ulinzi, sababu ameachwa mjamzito. Sisi tunaomba jamani, kama mimi Lilian, mimi sina mtoto mdogo, mtoto wangu wa mwisho ni wa 89. Na tuomba utusaidie serikali, hata Magufuli tusaidie, hii nyumba imeshakuwa na matatizo. Sina zaidi, naomba Magufuli utusaidie.
Kwa jina anaitwa Mohamed Isa Mnyaruge. Nakaa hapa Shinda. Kuna msiba umetokea, imetuuma sana kwa sababu ni kijana mwenzetu, ni mwanaharakati mwenzetu, tunazunguka naye katika harakati za Toyo. Ila kifo chake kimetusikitisha kwa sababu ni ugomvi wa kifamilia. Ndio hivyo, bahati mbaya ndugu yake akampiga na chupa akafariki. Kama hivi unaona vijana, msiba umetugusa design hii. Tumeshachukua baiki zetu kama hivi, tumeshamweka RIP Mandela. Kwa tunaishi naye fresh kwa sababu alikuwa ni kijana mwenzetu, ni mparanganaji mwenzetu, tulikuwa tunahangaika naye hapa kijiweni. Tulikuwa tunaendesha naye Toyo, baadaye akaja akahama, akahamia kwenye guta, baadaye akaendesha aisi za shule. Yaani ni kijana ambaye hatuwezi kusimulia inakuwaje kwa sababu ni kijana mwenzetu. Hii imetuuma sana sababu ni kifo cha ghafla, ni ameuawa. Unaona?
Kwanza kwa jina kabisa acha nijitambulishe, naitwa Bonfas. I'm Bonfas. Ndo mimi ni kijana wa mjini. Ndugu yangu amenitoka, mimi nina majonzi, ni mimi mwenyewe jana nilikuwa nife. Mangeu ndo unaona.
Mbona unaonekana umeumia usoni? Kulikuwa kuna nini?
Si ajali barabarani hapa ilitokea. Kafariki maana Mungu ndo alipenda.
Wanasema kulikuwa kuna ugomvi na nini?
Hiyo ugomvi ni chanzo.
Lakini
Si unajua hiyo ugomvi ni sababu, lakini ni Mungu alishapenda apite hivi. Ni brother Boniface Malisa.
Hizo ni miongoni mwa vurugu ambazo zimetokea kwenye huu msiba ambao umeumiza watu wengi au umevuta hisia za watu wengi baada ya kijana huyu ambaye anajulikana kwa jina la Mandela akudaiwa kuuawa na dada yake kutokana na ugomvi ambao ulikuwa awali wa kifamilia au ulikuwa unahusisha nyumba za urithi. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo pamoja na kubonyeza kialama cha kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka. Lakini pia usisahau kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia godtza_AyoTV. Mimi naitwa Godfrey Thomas.